Another one.
Halo mama mkwe.
Nakusikiza, ongea na macho kama ya Lucky Dube wewe.
Waambaje? Mie niko swari hapa, niko swari kushinda Bethseba wa Biblia.
Toa Biblia kwenye midomo yako na ukome kabisa wewe.
Naam, sasa unajua
Unasikiza sawa?
naam, wasemaje?
Bethseba ni shangazi yako. Muone.
Wajua wewe napoona rununu yako ikikiririza na najua tu ni kuniomba. Waomba nini leo?
Nakwambia kitambulisho yangu imepotea kwenye galagala ya mahindi mwanangu. Nakwambia nimepoteza kitambulisho.
Manake ati nini?
Wacheka vipi we Zuzu?
Simile ni vile radhi
Kitambulisho yangu ya raia ya Kenya imepotea.
simile ni vile kwisa wewe, kwisa wewe, kwisa wewe, hiyo hiyo hata akija kulamba hiyo kimekuuma.
Ati kwisa mimi? Wapi heshima ya kwangu tunapozungumza? Zumbukuku wewe.
Namu, namu. Kitambulisho saizi unapopoteza kitambulisho, hiyo ni bugudha kubwa na ni tatizo mara ni tabani na ni wahenga na wanapolonga kwamba
Maneno yako mengi na una point. Nipige sapoti angalau nipate kukurenew kitambulisho yangu.
kichamkufu kinafofuu na mkuhula na kula laheri. Kitambulisho unapopoteza wakati kama huu, hiyo ni balaa bin belua.
Ha?
Manake kitambulisho kurenew kitambulisho, serikali yetu wasema ati ni 2,000.
Wacha uparapanda mwingi wewe, we ni mwizi.
2,000 nani takupea 2,000 nani? Mie mwenye
Wewe inaonekana we ni con money, unataka kunicon money wewe.
namu nimekataa katakata kadamnasi, siwezi.
Kumbuka mwanangu ni mkeo, au sio?
Mie nilishaoza mtoto wako, nikalipa mahari, nikalipa posa, nikamalizana na nyinyi. Tena waniomba pesa ya kurenew kitambulisho.
Serikali gani hii ya machanganyiko jameni?
Hauna utu wa binadamu ama hauna utu
Nitakutolea fomu hapo mbele mwanangu.
wa marital conflict.
Ya Rabi maskini.
Namu, siwezi, manake serikali na mpangilio hapa mbeleni.
Mbeleni nini katendeka?
Wacha nikuibie siri, hapa mbeleni unapokosa kitambulisho hautakubaliwa kuingia kwenye kisiagi kusiaga mahindi. Hiyo ndio mpangilio.
Nani kalongalonga hiyo tena?
Manake kitawalamba, unapopoteza kitambulisho kinawalamba kabisa kabisa kabisa, mwanangu.
Mie mwanao, mie.
Nakuita mwanangu, niwie radhi.
Sipochunga ulimi wako, ulimi tutaigeuza machungwa wewe.
Saa mie hiyo siwezi, siwezani kabisa, siwezi kukupea hiyo pesa.
Nilijua tu hauna. Maskini hafi ila kwa ncha ya mfuko.
Hey, vipi wasema Kiswahili sielewi. Sielewi, sielewi, samahani.
Dar es Salaam waionea kwa kitabu vipi?
Dar, Dar, Dar kundude.
Hii ni maajabu. Nyota ya kitambulisho imedidimia.
Tafuta mtu mwingine, manake hiyo sio taratibu yangu kukujenga tena.
Lakini kwa hayo yote mie, majuto ni kijukuu. Huja mbeleni after msichana ameshafanya maajabu.
Hiyo tunasema wahenga wakutupaka wakutubarakala wala maluja na mapwagu na mapwaguzi wakutupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa wanaposema kinachoenda kwa mganga hiyo hakiwezi rudi.
Mafumbo mengi ni ya nini wakati hela hauna mwanangu?
Aha, mama mkwe, kitambulisho hauna.
Usinikere wewe. Kwenda kabisa, mchoyo.
Mie ninayo yangu, nitasiaga hapa mbeleni.
Siaga kabisa wewe.
Hiyo mkataba inaanza kufanya katika mwezi mpya, au bila kitambulisho hakuna huduma ya kwanza, hakuna kusiaga, hakuna kufanya chochote.
Mama yangu.
Manake lazima urenew kitambulisho.
Tumbo karaya usikose kunona this time.
Namu, acha machungu. Mama mkwe, acha machungu, ongea taratibu mwanangu.
Mwana wako ni mwana sefere. Kidwaga sera kiwachi.
Ah, hakuna, acha kurusa mdomo, mdomo rusarusa mdomo mingi nini?
Mafumbo mengi bila hela ni ushirikina wewe.
Tafuta pesa urenew kitambulisho. Hapana, mie siwezi.
Mnafiki kama panya wewe, AFANALEK matusi.
Mie niwaze mtoto wako tena nilipe mahari tena nikufanyie kila kitu mwanangu, mamangu kafa nini?
Potelea mbali.
Na hapa.